Katika kaunti ya Bungoma na vile vile Busia, hivi majuzi tuliweza kushuhudia mashambulizi na watu kadhaa kuweza kupoteza maisha yao, na vile vile wenyeji katika kaunti hizo za mkoa wa magharibi mwa Kenya wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa usalama na vile vile kudorora kwa miundo misingi katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu
Robert Wanyonyi ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni baadhi ya kaunti ambazo kwa mtazamo wa nje utadhania ina utajiri mkubwa, lakini hali mbaya ya miundo msingi na uongozi hafifu wa awali huenda vimeisukuma eneo hili hadi katika lindi la umaskini. Busia ni eneo liliopo mpakani mwa nchi za Kenya na Uganda, huku wengi wakisema kuwa lao kungekuwepo na mipango mahususi, maisha ya mwananchi wa kawaida yangeimarika, hali ambayo ingechangia kupungua kwa visa kama vile vinavyosikika kwa sasa vya uhalifu.
Hiyo meli yake ambayo inazama.
Ni kwa muktadha huu ndiposa wakati wananchi wa eneo hili waliposhiriki kwenye uchaguzi mkuu uliopita, walifanya hivyo kwa imani kuu kuwa wanaibuni serikali yao, serikali ambayo itawasaidia katika kukwamua mengi ya matatizo yaliyokithiri. Kutana naye Mheshimiwa Sospeter Odeke Ojamong ambaye ndiye aliyepewa jukumu la kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Busia. Lakini kushika kwake kwa hatamu za uongozi katika eneo hili kama gavana ilikuwa ni kama kufungua ukurasa mwingine wa matatizo. Sospeter Ojamong anasema kuwa hizi ni miongoni mwa changamoto za mapema tu, ingawa na matumaini kuwa baadhi ya mambo yatakuwa ni yenye kuepukika.
Lazima tuenze hata kununua viti, kutafuta kutengeneza ofisi iwe kama ya governor, ambapo tunaendelea wakati huu. Pia tunao kazi wafanyikazi wa serikali wa central government ambaye saa hizi ni national government sasa. Hajaelewa kwenda kufanya kazi kwa haraka.
Ziara katika afisi zake rasmi zilizoko mjini Busia ilitupa undani wa baadhi tu ya changamoto hizi.
Kuna millers. Hatutaki mahindi yetu itoka hapa Busia iende itakuwa mili kule Gikomba kule Nairobi. Tunataka mtu mwenye anaweza kuleta mila hapa, na ya watu yetu wengine pia wanaweza waweka hapa, iwe inashagwa hapa, patiwe value addition. Yada ikiuza kapaketi kamoja ni karibu 100 na kitu, ina bei mzuri, na gunia moja inatoa paketi zaidi ya 50. Kwa hivyo wananchi watakuwa wamepata bei mzuri kupitia kutoka kwa mazao yao.
Kutoka kwa wafanyikazi waliohudumu miezi kadhaa bila ya kupata mishahara yao, ukosefu wa vifaa muhimu na vilevile matatizo yanayowakumba wenyeji, haswa wale wanaofanya biashara mbalimbali mpakani.
Ukununua hata mafuta moja, ukifika pale askari ananyang'anywa. Sasa ndio hiyo ndio tunahangaika kutafutia watoto.
Mambo ya maskari hata sioni kazi yenye wanafanya, kwa sababu kila siku wanaua watu hapa Busia kwa boda hapa. That means security kwanza ni kitu yenye hakuna, kitu ya kwanza. Hata waendeshaji wa pikipiki, kama mimi ni mmoja wa waendeshaji wa pikipiki hapa Busia, lakini tunawaua sana na wanatunyanyasa na wanachukua mapikipiki zetu na wengine wanabaki kama wako na madamage.
Barabara mbaya katika eneo zima nazo zimeongezea mzigo juu ya mwingine. Pia kuna viwanda kama hiki cha pamba cha Nambale na kile cha sukari cha Busia kilichopendekezwa kujengwa sehemu ya Nasewa, ambavyo hadi sasa vimekwama pasipo na dalili ya kuibuka. Nao wasimamizi wa viwanda hivi wana matumaini yapi kwa kubuniwa kwa serikali yao chini ya gavana?
Tunaona kwamba hii serikali iweze kutusaidia jinsi ya kupata hii mashine ya kisasa kutoka kwa kampuni ya Niva. Hiyo itatuwezesha kueradicate poverty, sababu itakuwa inaweza kuajiri watu zaidi, especially youths wanaweza patikana hapa kufanya kazi ndani.
Ni changamoto ambazo licha ya kuwa nyingi, Ojamong ameahidi kuzivulia njuga na kujitosa maji makuu ili kuzitafutia suluhisho. Nyuma yangu ni kile ambacho kilipendekezwa kuwa kiwanda cha sukari cha miwa hapa katika sehemu ya Nasewa ambacho kingejengwa zaidi ya miaka 40 iliyopita, lakini muda huo wote kimebakia hivyo hivyo tu pendekezo. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa gavana mpya wa kaunti hii ya Busia kuhakikisha kwamba amefufua kiwanda kama hiki kama njia mojawapo ya kuinua hali ya maisha na kubuni nafasi za kazi katika kaunti hii. Nikiripotia KTN leo kutoka Busia, mimi ni Robert Wanyonyi.